Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwadada FAHYMA Fayvanny kama Fayvanny ameweza kuposti picha zake safi kwenye page yake ya Instagram. Naona sasa hivi anakuwa anamuonyesha Juma Lokole, Juma Lokole ambaye alishawahi kusema kwamba huyu mwanadada kiukweli huku nyuma huwa hana mzigo, yani hana zigo, yani kalio kama kalio halipo. Kalio kama kalio halipo. Na anasema kwamba Juma Lokole yeye huyu dada Fayvanny anazidiwa mbali shepu na mwanamke ambaye ni Paula mjomba wake na Juma Lokole. Sasa Fahyma ameweza kuposti picha zake hapo kwenye page yake ya Instagram, ni kama vile jibu tosha kumwonyesha Juma Lokole kwamba mimi Juma bana huwa nina mzigo wa kutosha na ni mzuri kweli kweli, na ameonyesha ukiangalia nyash kama nyash ipo ya kutosha kweli kweli, kanamke kazuri, ila watu wanamwambia kwamba shida ni ufupi, eti wewe ni mzuri lakini shida ni mfupi, lakini anamwambia kwamba wafupi ndo watamu. Si maneno yangu jamani, ni maneno ya waja. Fayvanny bana ameweza kuposti picha hizo akiwa amependeza kweli kweli. Mtoto ni natural, mtoto hajatumia filter, nakwambia yeye hajatumia maniaji, ameamua leo kupiga picha kama alivyo, kama ambavyo huwa anaamka, ameamua kupiga picha, lakini bado anamwambia kwamba kamera ya picha yako ni nzuri. Kamera ya simu yako eti picha, kamera ya simu yako ndio imekufanya uonekane vizuri namna hiyo, lakini wewe ni wa kawaida mno. Yeye amekuja kupost hizo picha na kusema kwamba outfit ni kutoka kwa Fahyma Love Style ndo amehusika kuweza kumvalisha akaonekana namna hiyo. Unaweza kama superstar mwenye mke mzuri Tanzania ni Rayvanny. Jamani, kama mnabisha naombeni mbishi. Wasema kalio mabaya utafikiri yamevalishwa Pampers. Wanasema kwamba kila siku ukiamka kumbuka wewe ni mrembo, tena ni mrembo mno. Fahyma wewe ni mzuri, linga wewe mama, una sababu ya kuringa, wewe ni mzuri sana. Wanasema kwamba na wewe sura mbaya mtu anaweza kufananisha na shetani. Wanasema wewe ni mzuri kama Wema Sepetu, tena ni mrembo kama Elizabeth Michael, alafu wewe makalio yako ni mazuri kama ya kwangu. Wanasema kwamba huyu mwanamke jamani ni kazuri, cheki bila filter. Huyu hapa baby wangu wa kweli, wengine wote liwakute. Wasema kwamba gonga like hapa jamani, timu Fayvanny tujuane. Mwanamke wetu ni mzuri sana. Waliosema kwamba hana makalio wako wapi wote? Waje wajionee wenyewe kwamba huyu mwanamke ametimia kila idara na ni mzuri kweli kweli. Nasema Fahyma, ukiona hii comment naomba mweke huba YouTube, mnatutesa sana sisi, okay? Wasema nakupenda sana Mrs. Chui, nakupenda sana. Wasema fanya masiala nini? Fahyma nakupenda bwana, nakupenda kweli kweli. Mwanamke mzuri, amedamshi, mrembo, ana shape kama lote. Wewe ni mzuri sana, umedamshi kweli kweli, umenoga baby, umenoga sana. Bi mzuri ukizeeka hauzeeki. Wanasema kwamba nakupenda, nakupenda sana jamani. Kafeima ndo kanamke karembo. Juma Lokole alisema mwanamke huyu hana shepu. Jamani aibu ni kwake. Na hili ni nini jamani, mtoto ana mzigo, tena zigo kweli kweli. Wenye wivu mtabaki kumia. Wasema so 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 cute, na kupenda bure kipenzi changu, na kutaka Fahyma, na kutakia mema na Mungu akubariki. Sasa kwamba Rayvanny kiukweli kama ni mwanamke alipata. Huyu mwanamke ni mzuri, ana kila sababu ya kuwa mwanamke bora wa wakati wote. Katika kipindi hiki ambacho mimi nimeshuhudia wanawake warembo, basi Fahyma namweka kwenye A-list kabisa ya wanawake wazuri na wasafi. Wanasema wa Rayvanny anakojoa pazuri jamani nyie. Mungu nipe pesa ya kuenda Takei pia niwe kama Fahyma. Fahyma jamani, sura hii mbona imekaa vizuri hivi? Afa na shape moja ambayo haiboi, yani yuko vizuri, amebalance kila kitu. Nasemaje, umependeza sana my beautiful red. Wanasema kwamba kazuri kenyewe Fahyma bosi maokoto yazingatiwe. Ha, hivi Rayvanny haoni wivu jamani? Huyu mwanamke venye alivyokuwa mzuri. Wanakukosea sana wale wanaokufananisha na Paula. Yaani wakuombe razi. Mmoja wao ni Juma Lokole. Yaani yule mwanaume hajielewi kabisa. Mwanamke mzuri kama huyu unamfananisha na Paula. Paula ana uzuri gani wa kulingana na huyu binti? Huyu binti amemzidi mbali huyo mwanamke wenu Paula. Hata hawezi kuingia. Jamani, Mungu kamuumba huyu dada tena akampatia kweli kweli, mashallah. Wanasema kwamba yani wewe hata ujibinue vipi, huna makalio, inajulikana hiyo na nchi yote inajua wewe hauna makalio.
Kwamba hata ajibinue vipi, ajigeuze namna gani vipi, lakini hana makalio ya kujionyesha kwa watu kwamba yeye pia yumo kwenye listi ya wanawake wazuri. Hana makalio hayo, kwa hiyo inabidi akubali tu kwamba mimi sina makalio. Hana makalio. Wanasema kwamba Fayvanny, Fahyma wangu ni mzuri kweli kweli. Wenye wivu watakataa, lakini ukweli ni kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana. Huyu mwanamke ni mzuri mno. Wanasema kwamba Fahyma hakuna wa kufanana naye kwa sasa Tanzania. Kama mnakataa basi kataeni, lakini kataeni kwa fakti na kwa hoja zenye nguvu. Sio mnakataa tu, mnakataa wakati mimi naongea ukweli. Mambo ni fire kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile tunalazimishana. Mimi simpendi mwanamke. Tena simpendagi kabisa, yani simpendi kabisa. Mimi niweke tu wazi leo, huyu mwanamke mimi sijawahi kumuelewa hata siku moja. Hata kama mtanichamba, ila mimi nimesema kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Simpendi Fahyma. Na kama mtachukia chukieni tu, lakini mimi simpendi tu, na sina sababu kwa nini simpendi, ila simpendi. Kweli bana. Kila mmoja huwezi kumlazimisha mtu ampende, kwa sababu ni yeye amesema hampendi, hampendi tu. Kwa nini umpendi? Simpendi, anakuambia hivyo. Kwa nini umpendi? Simpendi tu, sina sababu. Wanasema kwamba jamani, wewe hakuna wa kufanana naye Tanzania, ni kama vile mkolea fulani hivi, kama kahindi fulani hivi, kana midomo mizuri, kana macho mazuri, yani ukiangalia kamekamilika kila idara. Fahyma, hongera sana. Rayvanny alipata mwanamke hakika. Mwanamke wewe unamfurahisha mwanaume wako na mwanaume wako anafurahia kuwa na wewe. Hongereni sana, endeleeni kupendana, msije kuachana hata siku na moja. Mimi nawakubali sana Fahyma wangu pamoja na Rayvanny, big up sana. Mungu mkubwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kucheki kabisa una video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati unagusa maandishi kwa subscribe na tukia makingo unagusa mara moja, maana kama unakuwa kabisa kupata video zote ambazo sisi kila wakati tunakuwa tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2gether Online. See you once usimie kwa updates za kutosha zaidi. Chao.